Siku ya tatu baada ya jaribio la mapinduzi nchini Sudan Kusini na ofisi za Umoja wa Mataifa mjini Juba zinaendelea kupokea watu ambao wanatoroka makwao. Kufikia sasa watu takriban 20,000 wanaripotiwa kuhama makwao huku idadi ya wafu ikiwa kati ya watu 400 na 500. Hii ni licha ya serikali ya Rais Salva Kiir kusisitiza kwamba imeimarisha usalama. Sasa vita hivyo vinadaiwa kuenea katika mikoa mingine. Marekani ilikuwa ya kwanza kutoa agizo kwa wananchi wake nchini humo kuhama mara moja, na Kenya sasa vile vile imeanza shughuli ya kuwahamisha wananchi wake walioko jijini Juba na Bor ambako vita hivyo vimekithiri.
Most of them have already crossed over into Uganda. There were two buses that were full of our compatriots, Kenyans, and there were 13 other buses that had Kenyans, Ugandans, and other nationalities. All those 15 buses have already crossed the border and are headed to Kampala.
At least I have two guys in our office who are holed up in the office, in the guest house. They cannot move.
Ubalozi wa Kenya nchini Uganda unatarajiwa kuhakikisha kwamba Wakenya hawa wamefika humu nchini salama. Lakini huku serikali ikitangaza haya, baadhi ya Wakenya tuliozungumza nao kutoka jijini Juba wanadai kwamba licha ya kuwa hali ilikuwa imetulia kidogo leo, hawana habari yoyote kuhusu juhudi za kuwaokoa Wakenya nchini humo.
Tumeendelea vizuri, at least walitulinda usiku, tulikuwa tunapewa maaskari wanakaa na sisi, na mchana wanaambiwa tukae tu ndani tusitoke.
We are very disappointed. They've not even tried to give any form of statement, not even an advisory. We will not go the European way. But they've not even issued a statement telling us what next.
Wakenya 57 bado wamejipatia hifadhi katika ofisi za shirika la Umoja wa Mataifa jijini Bor. Licha ya shughuli hizi za serikali ya Kenya, hawa bado hawajaokolewa.
We are working with the UN to first of all, to ensure that they're safe, but also to see how to transport them from Bor back to Kenya.
Kuna takriban Wakenya 25,000 nchini Sudan Kusini. Esther Kahumbi, Citizen, Nipashe.